Kuelekea katika mchezo wa Mwadui na Yanga, nafahamu kocha mkuu wa Yanga hii leo ameungana na timu hiyo baada ya kurejea nchini na jana na leo asubuhi akiungana na mshambuliaji wa timu hiyo David Molinga, wameelekea Shinyanga wakitua Mwanza na baadaye wakakamata ndinga pale, ni masaa mawili, mawili na nusu hadi masaa matatu inategemea na mwendo wako Shinyanga.
Jana. Na
Na jioni kocha aliungana na timu katika mazoezi ya mwisho. Lakini katika mazoezi ya mwisho baadaye tena zikasikika taarifa kwamba mmoja kati ya wachezaji wa kikosi cha Yanga aligomea mazoezi, beki wa kati Lamine Moro, na zilitajwa sababu nyingi ambazo zilitajwa akitaka mchezaji mwenzao David Molinga awaombe radhi wachezaji wenzake kwa sababu aligomea safari hapo awali, lakini baadaye wanakuja kumuona ameungana na timu kwenye mazoezi. Sasa tukamtafuta afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kupitia kwa kasisi pale Shinyanga kuelezea hilo, hali hiyo ya kugomea mazoezi, ni kweli hali hiyo imetokea au ni kitu gani ambacho kimetokea Bumbuli?
Kwa sababu wote tulikuwa nje na session ilikuwa imeanza, ni swala la kusubiri tuweze kupata taarifa nini kilitokea, lakini kwa hali ya haraka haraka unaweza kusema kwamba wametofautiana pengine. Kwa hiyo tusubiri walimu baada ya hapa, baada ya mazoezi watatupa ripoti nini kimetokea na nini kinaendelea.
Kulikuwa na swala la Morrison kwamba ameshindwa kuja na kikosi cha kwanza na atakuja na kikosi cha pili, lakini kulikuwepo na taarifa kwamba ameshindwa kuja na kikosi cha kwanza kwa sababu mnakuja na usafiri wa gari. Hili likoje?
Kwanza kuwa kama ambavyo inazungumzwa, unajua tu kidogo waandishi nao wanakuwa wapate taarifa. Sisi wote tulikuwa tunajua tunakuja Shinyanga kwa ndege, lakini taarifa za kwamba tutaondoka na basi zilikuja jioni. Kwa hata wachezaji wenyewe hawakuwa wamejiandaa psychologically kuja kwa ndege, na hata Morrison alikuwa anajua tunaondoka Alhamisi kwa ndege. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anajua hivyo na hakuja mazoezini, yeye alibaki na taarifa yake hiyo. Kwa hiyo tulivyoambiwa tunaondoka alfajiri Jumatano kwa basi na ilitoa communicated usiku. Kwa hata manager alipokuwa amemtumia message, amemtumia ujumbe, anampigia simu, alikuwa amezima simu yake na ujumbe hakuweza kuona. Kwa hiyo ndio maana sisi tuliondoka bila Morrison, kwa sababu yeye taarifa ya awali ilikuwa anajua tunaondoka Dar es Salaam Alhamisi kwa ndege. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa yeye amemisi safari hii na alikuwa anajua hivi, basi atakuja Alhamisi. Atakuja na ndege Alhamisi. Lakini bahati mbaya tena Alhamisi kwa kuwa tulicancel booking wakakosa tiketi. Ndio maana wamekuja leo, lakini pia leo Morrison hajaja. Sasa sijawasiliana na uongozi Dar es Salaam kujua nini kimetokea, pia kwa nini Morrison hajaja, maana walipofika tu hawa tukaja mazoezini moja kwa moja. Kwa hiyo sikupata clue kabisa nini exactly kimetokea.
Taarifa za kwamba Morrison hajafika, hata kama angefika isingesaidia kwa sababu asingeweza kucheza mchezo wa kesho kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Hili likoje?
Sasa hili ni la kuconfirm. Mtu ambaye tulikuwa tunahakika kwamba hata kama angekuja asingecheza ni Shimbi, alikuwa na kadi tatu za njano. Lakini swala la Morrison tulikuwa hatuja confirm. Kwa hiyo lazima tu cross check kujua kama hiyo fact ina ukweli. Lakini licha ya hivyo kuja kutrain na wenzake ilikuwa ni muhimu pia, kwa sababu tuna mechi nyingine Dodoma. Kwa hiyo sio swala la mechi hii, hata kama alikuwa anakosa mechi hii, maana yake tulikuwa na mchezo unaofuatia siku ya Jumatano.
Unaambia nini mashabiki wa Young African katika kanda ya Ziwa kwa mchezo wa kesho?
Niwaambie kwamba kwanza kesho wajitokeze kwa wingi, lakini pia wakiwa wamechukua tahadhari. Ndugu zetu wa uwanja wa CCM Kambarage wameweka mipaka mizuri sana kwa namna ya kukaa uwanjani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ukaaji utazingatia taratibu ambazo zimetolewa na serikali. Lakini pia ushangiliaji utakuwa wa kinidhamu zaidi kuhakikisha kwamba hatuhatarishi maisha yetu na wala hatuhatarishi maisha ya wale ambao tutawafuata nyumbani baada ya kutoka mpirani. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wazingatie ustaarabu huo na waje kwa wingi kuisupport timu yao, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hakuna timu yenye mashabiki wengi Tanzania kama Yanga na East Africa. Na tukiwa Tanzania sisi popote ni nyumbani, na tunajivunia kuwa na mtaji mkubwa wa mashabiki.
Huyo ni afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli akizungumzia kile ambacho kilitajwa kutokea jioni ya leo kwenye mazoezi, lakini pia tumesikia safari ya Morrison hapo ya kutokwenda na timu Shinyanga, japo kumekuwa kuna changamoto ya taarifa kutoka katika klabu moja. Ukimsikiliza afisa mhamasishaji aliyetoa taarifa asubuhi uwanja wa ndege wakati kocha anaondoka na Molinga, na anachozungumza Bumbuli, naona kuna tofauti.
Ana taarifa yake
Nafikiri kuna shida ya mawasiliano na utoaji taarifa katika klabu.
ya mawasiliano. Hilo limeonekana kwa sababu hata ukiangalia safari ya mchezaji mmoja tu, yani Morrison ilivyo, unagundua kabisa kwamba hapa kuna kuchanganyana. Asubuhi Antonio Nugas amenukuliwa akisema kwamba Morrison alizima simu.
Kwa hiyo kama
Na tiketi alikuwa amepewa.
alikatiwa, walitakiwa waondoke watatu, yeye kocha na Molinga, lakini yeye akawa amezima simu kwa mujibu wa afisa mhamasishaji. Msemaji wa Yanga yeye hana taarifa hii ya Nugas. Yeye anajua kabisa kwamba Morrison anatakiwa aikosa tiketi, lakini sio, yani kuna kitu ambacho hakieleweki ndani ya Yanga na wana mechi ngumu kwa sababu wanakutana na timu ambayo haipo kwenye mazingira mazuri kwenye ligi.
Alikosa tiketi.
Ukiwaangalia Mwadui, siwezi kusema kwamba watabaki kutokana na matokeo waliyopata kabla ya kusimama ligi. Kwa hiyo wanahitaji point ili waweze kusalia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwao na wanaweza kuwachukulia poa Mwadui, lakini ukumbuke kwamba Simba mara ya mwisho alipotokea kanda ya Ziwa, mechi aliyoenda kupoteza ilikuwa ni ya Mwadui pale pale.
Sawa, baada ya kuwasili mkoani Shinyanga, kocha mkuu wa klabu ya soka Yanga Luc Eymael, baada ya mazoezi ya jioni, naye pia akapata nafasi ya kuizungumzia mchezo huo na akiamini hautakuwa rahisi.
We know we are playing a good team on this pitch with a bit that is a bit special, bit bumpy, very dry. But I see a lot of gust of the player today. They were pushing well, and I think they are excited to play tomorrow. We know the opponent good, a very good striker, number 25, I think, good central defender, captain number 24, in the midfield experienced player number 17, wingers, speedy wingers, I think Ludovic or something like that. I remember the name by heart. And the fullbacks who are very offensive. So we prepare a bit, Sharp prepare a bit yesterday on that, because I told him what we will do. And today we did the normal training like we are doing before the each game. I don't know. Morrison told me that he will come. He promised me yesterday to come. I called him at 4. We send him the ticket because I received the ticket from the office. We send him the ticket. I call him again at 8. I'm talking in the evening. He promised me to come. When I arrived at the airport, he was not there. So I don't know. I know he didn't attempt 3 or 4 training sessions. I didn't know that. I don't know what the problem is, but we will have to solve the problem with him.
Kocha wa Yanga huyo Luc Eymael akizungumza baada ya mazoezi ya jioni ya leo. Anajua ni mchezo ni mgumu na akataja baadhi ya wachezaji ambao wanaamini wanaweza ni hatari upande wa wapinzani.
Tampa madhara.
Lakini kwa upande wa kocha wa timu mwenyeji kwa maana ya Mwadui Halidi Adam, yeye anazungumziaje mchezo huo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hali ya wachezaji wangu iko vizuri. Namuomba Mungu hali ya hewa iwe nzuri, waendelee na hali waliokuwa nayo ili tuweze kuanza ligi kwa uwezo wake Mungu. Mwalimu yoyote anapofanya kazi anatengeneza kitu kitengamae kwa kwenda kutafuta ushindi. Yakitokea mengine yanakuwa mbadala wa lengo. Kwa hiyo tumejipanga kwa sababu na sisi wenyewe tuna shida na pointi, hatujakaa vizuri kama wenzetu. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu kupambana ili tuhakikishe tunabaki na pointi tatu. Yaani kilimkuta Simba au kilimkuta mtu gani aliyekuja, mwisho wa siku tunapata pointi tatu, na sisi tuna shida na pointi tatu. Kwa hiyo lengo si kumfunga Yanga tu, hata kama Yanga angekuwepo hatuchezi naye, tungekutana naye tungetafuta pointi tatu kwa vyovyote vile. Kwa hiyo tunaomba Mungu ili tuweze kufanikisha malengo yetu.
Union wakiwaalika Namungo. Tuungane na Said Karsandas kutoka pale Tanga, ametuandalia taarifa ya maandalizi ya mchezo huo.
Ni mchezo ambao umevuta hisia na unaosubiriwa kwa hamu na wakazi wa jiji la Tanga, kwani wamemisi kuangalia soka kwa takriban siku 75. Namungo FC wamefanya mazoezi mepesi jioni ya leo kwenye uwanja wa Mkwakwani. Akizungumza kuelekea katika mchezo huo, mwenyekiti wa timu hiyo Hassan Zadidu amesema wapo tayari kwa mchezo huo licha ya kwamba watawakosa wachezaji wao watatu Mohamed Ibrahim na Paul Bukaba Bundala ambao wao kama viongozi hawajui wapi walipo. Kikosi kipo vizuri kwa ajili ya mchezo wapo kesho.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yamekuwa mazuri kiasi, na kimsingi benchi la ufundi limelizika kwamba tunaweza tukaingia kwenye mapambano. Tulifanya mazoezi kwa zaidi ya juma moja na nusu, tukapata mchezo mmoja wa kirafiki light, tukapata michezo miwili ambayo ni strong. Bahati nzuri tukashinda michezo miwili, mmoja tukatoa sare. Kwa hivyo kwa maandalizi hayo tunafikiri tunaweza tukaingia kiwanjani siku ya Jumamosi na kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Namungo FC na hatimaye tukaondoka na ushindi kwenye huo mchezo dhidi ya Coastal Union. Ni mchezo ambao sisi tunauhitaji zaidi, tunafikiri sisi tunauhitaji kuliko wanavyohitaji Coastal Union. Utakuwa mchezo mzuri. Coastal Union sio timu mbovu, Ni moja kati ya timu ambazo ziko kwenye nafasi za juu, kama utaiangalia iko nafasi ya 5. Kwa hivyo kwa mashabiki wa mpira jijini Tanga wajitokeze kiwanjani wakiwa na tahadhari zote, waje kushuhudia timu yao inavyopokea kichapo.
Kwa upande wa Coastal Mangus, Juma Mgunda amesema wao wako tayari kwa mchezo huo na wanawaheshimu Namungo kwani ni moja kati ya timu bora hapa nchini.
Kwanza lazima nikubali, lazima nikiri. Tumekaa siku karibu 74 bila kufanya mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna athari zake ambazo hazikwepeki. Kwa mtu yote ambaye anajua michezo atakuwa haikwepeki. Tukapewa siku 14, almost 2 weeks mpaka ndani ya mchezo wenyewe kucheza. Sasa kwa kuwa tayari iliamrika hivyo, kwa na sisi kama walimu ilibidi tuumize vichwa, tutengeneze programu ambayo itakwenda na muda huo. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi, bado siku 2 kwenda kwenye mchezo wetu wa Namungo. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, vijana wako vizuri, hatuna injury yoyote kubwa, isipokuwa tu ni fatiki kidogo ambayo naamini kabisa kwamba kwa kuwa wao ni wachezaji basi kile tunavyokwenda itakwisha. Lakini nikizungumzia mchezo wenyewe, lazima nikiri kwamba tutakuwa na mchezo mgumu, mchezo wa ushindani, kwa kuwa Namungo ni kati ya timu nzuri kwenye ligi yetu hii, na hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wao wako juu yetu. Ni timu ambayo inaonyesha kwamba inacheza kitimu na iko vizuri, ina mwalimu mzuri na ina wachezaji wazuri vile vile. Hilo tunalitambua na tunalielewa.
Kufanikiwa kupata mchezo wote wa kirafiki katika siku 10 hizi, unadhani unaweza ukaathirika chochote?
Of course unajua kucheza mchezo wote wa kirafiki ni kujipima na kuangalia kile ambacho umejifunza au kile ambacho umefunza vijana wako wameshika kiasi gani, tumekielewa kiasi gani. Kiujumla kwamba vijana wako tayari kucheza mechi ya Jumamosi.
Ni kuwakumbusha tu mashabiki kuchukua tahadhari kuhusu ugonjwa wa corona. Tunawakumbusha kuja uwanjani mkiwa mmevaa barakoa bila kusahau social distance. Kutoka 96.1 jijini Tanga, naitwa Said Karsandes na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Said Karsandas kutoka hapo Tanga na taarifa hiyo. Edgar na Isa, hiyo ndo mitanange miwili ya kesho kurejea kwa ligi kuu. Kwa kifupi, tutegemee kuona mabadiliko kutoka pale tulipoishia.
Nafikiri kwa mimi nianze kuangalia mechi labda ya Tanga. Ukiangalia mechi ya kwanza kati ya Coast na Namungo, Coast alimfunga Namungo kule Majaliwa, na nafikiri ndio timu pekee iliyoshinda kule.
Namungo iliyoshinda pale Namungo kwenye ligi kuu msimu huu.
Kwa hiyo Itimana ana kazi ya kuwaonyesha watu wa Lindi pamoja na mashabiki wote wa Namungo kwamba kuna kitu alijifunza baada ya mechi ile. Kwa hiyo nafikiri kupitia matokeo ya kesho tunaweza tukajua kabisa kwamba Namungo moja ya mechi ambayo walipoteza mzunguko wa kwanza ilikuwa ni dhidi ya Coast. Sasa je, wanakujaje? Kwa sababu unajua baada ya pale Namungo amekuja kupoteza mechi muda mrefu sana. Baada ya pale amekuja kufungwa na Simba, lakini alitoa upinzani mkubwa kwa Azam, kwa Yanga pia.
Kwa Yanga pia
Kwa hiyo nafikiri kuna muda mrefu sana umepita toka Namungo amefungwa.
Lakini hata Costa amekuwa na matokeo mazuri pia. Yani kwa matokeo ambayo aliyapata Costa baada ya kumfunga Namungo, huwezi kusema kwamba alimbahatisha, yani alikuwa na mwendelezo mzuri.
Yao no. Yaani wao walikuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo nataka kuona kama je, kulikuwa kuna kitu wamejifunza kikosi cha Namungo kupitia Coast na mechi ambao walipoteza dhidi ya Simba. Kwa hiyo mabadiliko tutaanza kuyaona katika mchezo wa kesho. Lakini kwa Coast kuwepo Tanga na kupata matokeo chanya kwangu sio story.
Kwako Edgar, tukiuangalia mchezo wa Shinyanga.
Ni mechi ngumu sana kwa Mwadui, kwa sababu inawezekana pressure ikawa kubwa sana kwao, pamoja na mazingira mengi ambayo tunayoona kwa upande wa Yanga walivyoondoka na disorganization ya namna ambavyo taarifa zinapaswa kutoka kwa namna gani, lakini haiondoi uhalisia kwamba focus ya wachezaji ibakia pale pale kudeliver. Na nimemwona Molinga ameondoka na kocha.
Na kocha.
Nafikiri ni boost kubwa sana katika idara ya ushambuliaji, kwa sababu kama Morrison anakosekana, nilikuwa naangalia option ya mwalimu kutengeneza kikosi chake. Bahati nzuri Molinga ametrain na timu kwa muda wote kabla mwalimu hajaja.
Naam.
Ndio
Kwa nafikiri ni advantage kwa timu. Kama yeye anaanza kama lone striker akisaidiwa na Ditram Nchimbi, Niyonzima amesafiri na timu, kwa najua anaweza akatokea upande wa kushoto akawa anaua winga, anakuja katika eneo la midfield. Sijajua fitness ya Makame kwa sababu hapa karibuni ilionekana kama ameumia
Aliumia kwenye mechi ya KMC.
mechi ya KMC.
KMC, lakini kama yupo Faisal ambaye anaweza akacheza holding, au mwalimu akatwist Faisal akacheza kama